Assalamu alaikum.
Waalaikum salaam.
Umependeza.
Asante.
Mashallah. Nataka nijue kwanza cha kwanza, wewe ni miongoni mwa nani katika kisomo hiki?
Ni miongoni mwa, yani ni mama yetu kiufupi. Ni mama yetu na ndo ametufanya tuko hapa.
Okay. Mara ngapi unafika kwenye kisomo? Sababu kinafanyika kila mwaka.
Okay, hii ni mara ya pili.
Okay. Mara mwaka jana ulikuwepo?
Yeah, nilikuwa
Sikuwepo, sikufanikiwa kufanya interview na wewe jamani.
haujaniona, watu walikuwa wengi sana.
Ukweli lazima. Nataka nijue pia ukaribu na Alimo kwa sababu uniambia ni mama yenu. Alimo ni nani yako? Ni kaka yako, eh? Mjomba yako, nani yako kwa ujumla?
Sawa sawa. Alimo ni shemeji yangu na alifariki ni mama mkwe wangu.
Okay. Mama yako.
Yeah.
Sawa. Unajifunza nini unapoona kila mwaka linafanyika tukio la hitma kwenda kwa marehemu ambao wamefariki tu warehemu? Nini unajifunza?
Kwanza huwa kila ninapofika hapa najikuta tu machozi yananitoka kwa sababu na mimi pia nishapoteza wazazi wangu na huwa tunakumbuka kila mwaka, lakini hatujafikia wenzetu wana ushirikiano mkubwa sana.
Oh, pole. Oh, pole sana. Okay.
Yeah.
Nimeona wasanii ni wengi sana na wengi wananiuliza, wanasema kwamba Alimo ndio ambao amesababisha ukaribu huo wa wasanii kuwa pamoja, kufanya kazi kwa pamoja na kuwasaidia. Unamuona Alimo ni mtu namna gani? Msaada wake kwa wasanii ukoje? Umejifunza nini kupitia yeye?
Yaani kizazi cha mama kwa ukweli kina upendo sana. Ni wote naona Alimo pamoja na ndugu zake ni watu wenye ushirikiano kwa wengine, ni watu wenye upendo sana. Yeah, kwa hiyo lazima iwe hivi.
Shukrani sana.
Asante.